Alhamisi hii bilionea Mo Dewji ameamua kutoa ya moyoni. Katika posti yake ya kwanza aliandika, nimetoa almost 3 billion kufanikisha huu usajili. Isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela. Tuepuke na wapotoshaji. Kwa hiyo anajihami mapema kwamba jamani, huu usajili wa Simba msione hivi, bilioni 3 zimetumika na nimezitoa mimi. Msianze kuniambia kwamba sijawahi kutoa hela mimi. Miongoni mwa watu walio comment hapa ni Hamisa Mobetto ambaye ameandika tajiri huna baya. Na hii ni post ambayo imepata comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki na watu mbalimbali. Sasa amekuja kuweka posti nyingine hii ambayo ni picha ile ile akipiga salute. Halafu hii hapa ana lalamiko jingine. Anasema, wanasimba nawapenda sana, ila naomba kulalamika. Nimeomba tiketi ya VVIP kwa ajili ya mtoto wangu. Kamati ya Salim, mwenyekiti wa board, pamoja na mwenyekiti wa Simba Mangungu na CEO Imani wamekataa. Je, hii ni haki? Je, hii ni dhuluma? Sasa anazungumza kuhusiana na tiketi ya VVIP. Nadhani hii itakuwa ni katika Simba Day. Lakini anacholaumu ni kwamba viongozi wa Simba walimnyima tiketi ya VVIP kwa ajili ya mwanae. Mtu ambaye ametoka kusema kwamba ametumia bilioni 3 zake mwenyewe kwa ajili ya usajili wa wachezaji wa Simba. Lakini ndo hivyo, vitu vidogo kama tiketi kwa ajili ya mwanae ananyimwa. Sasa anauliza, je, hii ni haki? Je, hii ni dhuluma? Miongoni mwa watu walio comment hapa ni Hamisa tena akisema tajiri hawakutendei haki kabisa. Idris Kitaa anasema hivi Mudi huwa unakunywa Keivanti hihi ninaokunywa mimi na wakina Chino au? Mwingine anasema huyu last born A au kazaliwa Singida kama kisirani kama wanaume wa Kenyaturu. Naona Haji Manara hapa kaandika Mudi we. Haji Manara huyu mwenyewe kama unavyomuona hapa, afu kaweka emoji ya kucheka. Mwingine anasema da, hii sio haki mkuu, ni dhuluma ya wazi kabisa. We ni rais wa heshima, ilitakiwa waanze kukuheshimu wewe mpaka familia yako. Nimekwazika I say. Ni haki kabisa, VVIP hawakai watoto tajiri. Mwingine anasema halafu umetoa bilioni 3, usikubali bana. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna wale ambao wanamuunga mkono na kuna wengine wanasema kwamba Dewji amezidi kulalamika. Lakini ndio hivyo, ni haki yake kusema, kwa sababu hiki naona kimemkera. Inakuwaje yeye rais wa heshima ambaye ndio hivyo anajitoa kweli kweli kuisaidia klabu hii, alafu ananyimwa tiketi ya VVIP kwa ajili ya mwanae? So imemkera hii. Unadhani ni sehemu sahihi kwa Mo Dewji kulalamika haya kupitia kwenye Instagram au kwenye mitandao ya kijamii, ama alipaswa awaambie hao wenyewe wamalizane huko na huko? Na unahisi inaleta picha gani kwa yeye kuleta lalamiko kama hili kwenye mtandao wa Instagram? Na unakumbuka hii pia iliwahi kumtokea, aliwahi kuwa CEO wa klabu ya Simba pia, na alinyimwa tiketi za VVIP kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo Mo Dewji pia imemtokea na hajapenda. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.